Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya mwisho ya mkutano wetu mahali hapa, lakini tuko karibu sana hapa. Tumesema tuko hapa ofisi za kata kwa nyuma, ni rahisi sana kufika. Leo ni siku ya tofauti, tuna mambo makubwa yatakayofanyika mahali hapa jioni ya leo, na kuna watu ambao walichukua bahasha jana, nikawaambia tunataka kufungua mji wa Bumburu, na hakika na kuhakikishia sadaka yako unaitoa kwa Mungu utaona tutakachokifanya baadaye. Zaburi mlango wa 50 mstari wa 5, Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Tunakwenda kutoa dhabihu yetu mbele za Bwana, tutamdai. Walivyovichukua wahenga leo vinarudishwa. Milango leo inakwenda kuvunjwa. Kama ukuchukua bahasha jana, ziko chache zimebaki hapa. Unachukua bahasha yako, unaandika haraka haraka wakati unaendelea kuhubiri. Chukua bahasha, andika maombi yako mawili tu. Nataka mume wangu arudi, nataka hii nyumba yangu ifunguliwe, nataka kiwanja hiki na kijenga kijengeke, nataka kifunguliwe. Maombi mawili tu, weka sadaka yako inayouma. Baadaye kuna maombi yasiyo ya kawaida tutaomba. Yule ambaye hakuchukua bahasha jana, unaweza kuchukua bahasha, utadai hapa, utaweka sadaka yako, alafu baadaye tutaomba pamoja. Na wale ambao wamekuja na sadaka zao, bahasha zao, tulia. Baadaye nitakwambia chukua sadaka yako, inua juu, ayayaya, mbingu zitatangaza haki yako. Come on. Nataka watu wanaoshangilia, nasema come on. Wamekwisha kuomba watumishi wa Mungu tayari. So, ujumbe wetu mzuri wa jioni ya leo, ujumbe wetu mzuri jioni ya leo, ufunguo wa Daudi, ufunguo wa Daudi, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3. Angalia Biblia katika Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 7 peke yake. Utasubiri kidogo, wale wanaotoka bahasha tutawapa baadaye. Subiri kidogo, anayetaka bahasha tutawapa baadaye. Yule ambaye hana bahasha, hakuchukua bahasha, baadaye nitakupa nafasi. Wewe andaa sadaka yako, andaa na maombi yako, andika kabisa. Ukipewa bahasha utatumbukia, tutaomba pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasoma sasa ufunguo wa Daudi katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Anasema anayajua matendo yako. Wengine wote hawajui matendo yako, wengine wote hawajajua kwa nini tunapita katika mateso Bumburu. Wengine wote hawajajua kwa nini tunateseka katika ndoa zetu. Wengine wote hawajajua, mama yako hajajua, baba yako hajajua, lakini Yesu anasema nayajua, nayajua mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tunaitikia Bumburu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenye funguo, anayefunga hakuna anayeweza kufungua, anayefungua hakuna anayeweza kufunga. Haya ni maneno ya kiroho. Anaposema ufunguo wa Daudi ni namna gani? Basi Daudi alikuwa na ufunguo wa kiroho. Daudi alikuwa na ufunguo begani kwake. Utaniuliza, bega ni kitu gani? Kila mtu ana bega. Nguvu ya vidole inatoka kwenye kibega chake, na kwa sababu hiyo kwenye kibega cha Daudi kulikuwa na nguvu za kuweza kuwafungua waliofungwa. Waisraeli walikuwa wamefungwa na Wafilisti na Goliath alikuwa anawasumbua bila sababu. Sauli mfalme alikuwa anatikiswa na jeshi lake lote, na watu walikuwa wanaogopa, wanatetemeka kwa sababu ya utisho wa Wafilisti na Goliath, jitu refu futi 18 kwenda juu, jitu Pandikizi nene namna hiyo lilikuwa linatisha Sauli na Waisraeli wote walifyata mkia, wakawa hawana msaada wa mtu wa kuwasaidia. Ayayayaya. Mtumishi wa Mungu Daudi, ndipo tunapata siri. Daudi akaenda kuvitazama vita, ndugu zake wanapigana vipi vita. Baba yake Yese akamtuma wapelekee ndugu zako chakula jeshini, vitani. Daudi alipofika vitani, Samueli wa kwanza 17 49 mpaka 51. Daudi alipofika katika kambi ya Waisraeli, Mafilisti hapo upande ule na Waisraeli wako upande huu. Mimi nazungumza vitu navijua. Ukiangalia bonde walikuwa wanapigana, kuna mawe, halafu pale juu kuna mawe, hapo chini ni bonde, halafu Waisraeli walikuwa upande huu. Come on. Daudi mwenye ufunguo, tunatafuta ufunguo. Daudi, come on. Alipomsikiliza Goliath anatukana, anamtukana Sauli na Israeli waliobarikiwa. Come on. Daudi akasema, nipeni nafasi mimi niende nikapigane na Mfilisti asiyetahiriwa. Sauli akamwambia, wewe ni kijana mdogo tu, utaendaje upigane na mtu wa vita miaka mingi, jitu refu, chawi, shirikina, lina silaha za kutosha, utaendaje kupigana nalo? Daudi akamwambia Sauli, mimi ni kijana mdogo ndio, lakini baba yangu alinipeleka porini kuchunga kondoo. Simba na dubu walipokuja kukamata kondoo, mimi nilimkamata simba au dubu. Hakuwa na fimbo wala hakuwa na lungu, lakini kwa mikono yangu nilimshika dubu au simba, kidevu hiki na kidevu hiki, halafu nilimchana chana kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Alikuwa na funguo Daudi katika mabega yake. Ya. Huyu ndiye Daudi ambaye Biblia inasema kwamba sanduku la Bwana liliondoka Israeli. Wafilisti waliliondoa sanduku la Bwana katika Israeli. Sanduku ni nini? Mungu kuwekwa katikati ya Wayahudi. Sanduku lilipochukuliwa na Wafilisti, Mungu aliondoka katika taifa la Israeli, alienda kwa Wafilisti, japo walikuwa wanateswa na lile sanduku, lakini Daudi kwa sababu alikuwa na funguo kutoka mbinguni. Come on. Tunazofungua mabegani mwetu kwa jina la Bwana. Ngoja niwaambie, ziko funguo tumezibeba hapa tulipoweka mkutano hii. Ni kiti cha enzi cha mashetani, ndipo walipokuwa nafanya sadaka babu zetu walikuwa nafanya sadaka hapa katika mti huu, kwa sababu pameinuliwa, walikuwa wanatoa sadaka zao. Huu mti tumekuja hapo leo, mamlaka gongana kwa jina la Bwana. Leo mamlaka gongana kwa jina la Bwana. Tutaona Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Daudi. Karaboshaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya nabii akatoa unabii katika Isaya mlango wa 22. Angalia mstari wa 22. Isaya sasa mlango ule wa 22, angalia Biblia pale Isaya. Alafu mimi pia jina langu naitwa Isaya, kwa hiyo kitaeleweka leo kwa jina la Yesu. Kitaeleweka leo kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu Isaya akasema katika Isaya 22 mstari 22, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Daudi alikuwepo miaka maelfu iliyotangulia, akafuata Isaya nabii, akafanya kazi kwa wakati wake. Sasa akatoa unabii miaka mingi, akasema atakuja mtu mwingine mbele yetu ambaye atafanya kazi kama Daudi. Daudi aliwafungua Waisraeli katika minyororo ya Ibilisi. Huyu naye atakapokuja atawafungua watu katika mateso wanayoteswa nayo. Akaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyezaliwa kutoka katika tumbo la Bikira Maria, Kaka, Bikira Maria hakumjua mume, lakini alimzaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipokuja Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akakutana na mwanamke ambaye ana kibiongo muda wa miaka 18. Biblia inasema, je, haikunipasa kumfungua huyu mwanamke ambaye shetani amemtesa miaka hii 18? Akamfungua pale pale akawa mzima. Nazungumza habari za Yesu wa Nazareti. Huyo ndiye amekuja na funguo za Daudi. Bwana asifiwe. Huyo ndiye amekuja na funguo za Daudi. Bwana asifiwe. Nataka makofi kwa sababu ni siku ya mwisho leo. Huyo ndiye mwenye funguo na ndiye tumemleta mahali hapa kwa jina la Yesu. Sikiliza maneno matamu ya namna hii. Ndugu zangu, wengi tumeenda mijini, tumeenda Kariakoo, wengi tumeenda mijini, tumeona magereza, wafungwa wamefungwa gerezani, na katika magereza hayo utakuta kuna milango mitatu: mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu. Na sasa wafungwa wanawekwa ndani. Katika hiyo milango mitatu, kila mlango una kitasa chake kile cha kuchomekea kile, alafu wanaweka na makufuli, wanaweka na makufuli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka makufuli kwenye kitasa cha mlango mmoja. Wengi tumeona hata kule Kariakoo wanaweza kuweka makufuli matatu, manne, matano kwenye kitasa kimoja, yamening'inia. Kwa nini yamening'inizwa pale? Kwamba huyu mwizi atakapokuja, ngoja nikwambie, asiingie hapa. Kwa hiyo wanaweka makufuli mengi kwamba watakapokuja kuiba, akate la kwanza, akate la pili, akate la tatu, tutakuwa tumemkuta tayari. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa pili hivyo hivyo una makufuli matano matatu. Mlango wa tatu na wenyewe vivyo hivyo unakuwa na makufuli mengi. Tumeona katika viwanda vikubwa wanaweka makufuli mengi. Nini? Ili waizi wasiende kuiba. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Hata sisi hapa tulipo, kuna ndugu zangu hapa Bumburu na mahali pengine unaponisikiliza injili hii, kuna watu wamefungwa. Come on. Ibilisi amewafungia ndani ya vyumba, wako ndani ya vyumba, amewapaki humo ndani, halafu nje yake Ibilisi ameweka makufuli ya. Wengine ameweka makufuli matano, wengine sita, wengine 10, wengine 30. Ibilisi amewafunga ndani ya vyumba, hawatoki hapo. Ya. Na baada ya kufungia hapo, ukiangalia makufuli hayo, haya funguo ameondoka nazo. Baada ya kuondoka na funguo, hakuna atakayeweza kukusaidia utoke hapo. Utaenda hospitalini, naomba msaada, wewe madaktari, ninaumizwa, ninalia, nina mateso. Ibilisi ameondoka na funguo na makufuli yako 30. Sasa utafunguaje? Hakuna mtu akukufungua. Unaweza ukalia sana upate kufunguliwa. Ya. Hata mama yako hawezi, hata mwenye PhD hawezi. Ya. Hata msomi kiasi gani hawezi. Wameshindwa, wanasema imeshindikana, nenda kapumzike nyumbani, kwa sababu Ibilisi ameweka makufuli ya katika maisha yako. Anasema hutatoka hapa, anasema hapa utaishia, utaozea hapa hapa mpaka ufe. Come on, ziko funguo zilizotoka begani kwa Daudi, ziko funguo ziko kwa Yesu jioni ya leo. La pa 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 pa, hizo funguo ninazo begani. Nilipokuwa naomba nimeziona funguo ziko begani mwangu, ziko begani mwetu. Bumburu, changamka. Yesu jioni ya leo anataka kutenda neno, anataka kufanya muujiza, anataka kufungue pale ulipofungwa. Wangapi wanataka wafunguliwe katika mafungo waliofungwa? La pa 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 pa. Wangapi wanataka kutoka katika gereza Walilofungwa na shetani. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Piga kifua chako, sema nitatoka leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Kule nyuma, haleluya! Ay, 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 ay. Shetani amekufungia kwenye chumba cha uchawi, kaweka kufuli la uchawi, huwezi kutoka hapo. Ni mtoto mdogo lakini unawanga, usiku unachukuliwa, unapaa juu. Ni binti mzuri mrembo usoni tukikuangalia, lakini kumbe mchawi. Lakini upendi uchawi, uchawi huupendi, ila bibi yako alikuwa mchawi. Oh, kwa kusaidiwa na shetani sasa amekufungia, uko kwenye chumba, kaweka na kufuri ya kwamba wewe hutatoka kwenye uchawi, utakaa hapo hapo. Unajua wachawi hawaendi mbinguni, na Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke aliye mchawi kuishi wala mwanaume aliye mchawi kuishi, kwa sababu wachawi ni nuksi. Na tumekuja hapa tuna kazi moja tu. Wachawi mmefanya kazi ya kuwasaidia mashetani ili kuwafunga watu kwenye makufuri yao. Leo tunafungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jini mahaba yuko hapo nje, jini mahaba anazunguka, watu hawajamjua jini mahaba. Ukiona mtu amesoma ana vyeti vyake, nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao, naambiwa dada mmoja amechoma cheti cha degree, amesema kina faida gani? Nina miaka ninakaa nyumbani na cheti kinanisaidia nini? Kakichana chana, kakichoma moto. Sikiliza nikwambie, maana yake ni kwamba jini mahaba baada ya shetani kumfungia yule dada ndani ya chumba cha kutokupata kazi, alafu jini mahaba liko nje linazunguka kama unavyoona migambo wanavyozunguka kwenye mabenki, kama unavyoona maaskari wanavyozunguka kwenye mabenki, ndivyo ilivyo. Kuna jini mahaba kwenye maisha yako, linazungukia hicho chumba, linazungukia huo moyo, ya kwamba hutafanikiwa milele, ya kwamba hutatoka milele. Ndio maana unaona una nuksi, una nuksi, hakuna anayecheka na wewe. Ndio hata wanaume akikuona mtaani ni kama una kinyesi. Ndio umepakwa kinyesi na shetani, katia kufuri, kaongeza makufuri matano. Usiolewe, uchukiwe, uwe na laana, uwe na mikosi, uwe na balaa. Ole wako Bumburu jioni ya leo, nasema ole wako. Kila aliyefungwa leo atafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa atafunguliwa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Nataka watu wanaosimama wanashangilia, atafunguliwa kwa jina la nani? Biblia inasema kwa sababu ya tamaa, kila mwanamke awe na mume wake, kila mwanamume awe na mke wake. Akasema alipomfanya Adamu na Eva, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Mpaka leo dunia haijajaa, mpaka leo dunia inahitaji watu wajae. Sasa wewe ndugu yangu ni tasa, huzai watoto kwa sababu gani? Kuna shetani ameweka kufuri kwenye mlango wako wa uzazi ili usizae. Amekufungia mlango na mapepo ya Bumburu yanashangilia, yanasema tumepata chakula chetu leo, yatakuwa chakula chetu yenyewe yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefungiwa kwenye chumba, uko ndani ya chumba cha kutokupata kazi. Miaka inapita, wenzako wanapata kazi, wana maisha mazuri, lakini wewe kuna kitasa kwechi kikatiwa na makufuri mpaka kutu unaonekana. Unahangaika na barua kila mahali, unazunguka kila mahali kutafuta kazi, kazi haipatikani. Kuna watu wamekufunga, shetani amekufunga na makufuri. Ninazo funguo, tunazo funguo, tunazo funguo. Ule ufunguo wa Daudi, ule ufunguo wa Daudi alipasua Yesu. Yesu alipoondoka akamwambia Petro, Petro, tazama ninakupa funguo, Utakalolifungua duniani na mbinguni linafunguliwa, utakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa. Hii ndio habari. Ndio maana jana nimewafunga wachawi na wameipata fresh. Nasema hivi, ndio maana tumewafunga wachawi na hawajajifanya kitu chochote. Ninatamba kwa sababu ninavyo funguo. Kule nimepiga kelele, ziko funguo, ziko funguo, ziko funguo, ziko funguo jioni ya leo, ziko funguo. Rapa papa, ngoja nikwambie, sauti ninayoongea hapa inafika kila chumba, inafika kwenye ghorofa, inafika kwenye miti. Ya. Tunaenda tutatia ufunguo jioni ya leo, tunaenda tunatia ufunguo. Oyoyoyoyoyo, vinyamkele na vibongo ndondocha leo mtaipata fresh. Nasema mtaipata fresh, mtaipata fresh. Hii itakuwa ni hadithi kwenu, mtasema walikuja wanaume. Mmezoea kuonea makanisa hapa, watu wanaanzisha makanisa hayaendelei. Natangaza leo tumekuja kufungua makanisa, watu wataokoka, watu wataendelea, watu wataokoka, watu wataendelea. Ngoja nikwambie, cheza na namba nyingine, usicheze na mwanaume niliyembeba Yesu wa Nazareti. Kama huyu ni Yesu aliye hai, hababaishi, hatishwi, hawezi kushindwa. Yeye ni mbabe, nimemleta Yesu. Ya. Malaika kutoka mbinguni jioni ya leo watakuja mahali hapa kututembelea. Hebu sema kututembelea. Hujachangamka, naona umelala, bado umefungwa kwenye funguo, wanakuja kututembelea. Uko tayari kufunguliwa jioni ya leo? Uko tayari kufunguliwa jioni ya leo? Wengine wana makufuli, kufuli la vikoba, madeni la kikoba. Mchungaji rafiki yangu mmoja akasema, sasa mke wangu anadaiwa, ana vikoba vinne ana vikoba vinne vyote anadaiwa, tumeuza mashamba. Sasa hapa anafanyaje mchungaji? Mimi hata kazi yenyewe naacha, madeni yamezidi. Hilo ni kufuli, tunalifungua jioni ya leo, tunalifungua jioni ya leo. Madeni ni roho, piga kelele, madeni ni roho. Naongea na wewe chumbani kwako, umelala unajikuna, una pesa kupeleka kwenye kikoba, una pesa kupeleka benki, unadaiwa. Yuko Yesu hapa, anaweza kukutua mzigo, anaweza kukutua mzigo, anaweza kukutua mzigo. Ya. Yesu aliye hai anaweza kukutua mzigo, maana anavyo funguo. Wakopeshaji wana roho ya mauti, ukichukua hela yao unasikia kufa kufa. Hutakufa bali utaishi, na utasimulia matendo makubwa makubwa Bumburu, makubwa Bumburu. Wachungaji piga kelele, watashuhudia Bumburu, watashuhudia Bumburu. Ya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja hapo. Baba aliniambia hivi, baba yake hajawahi kutembelea hata basikeli. Hata basikeli hajawahi kutembelea. Viatu vya kununua dukani hajawahi kununua. Nyumba yenyewe ni vibatari tu miaka yote mpaka alikufa. Sasa nikiangalia na mimi maisha ni yale yale, kila nikijitahidi kusogea mambo yako pale pale. Leo yatasogea, leo yatasogea, leo yatasogea. Ninaongea kama kichaa, wewe niite kichaa, lakini cha moto miungu mtaipata leo, mashetani mtaipata leo, nguvu za giza mtaipata leo, na lazima watu waokoke kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Umaskini gani huu? Ukijaribu vitumbua havitoki, ukijaribu mandazi hii mkuki mara zimeisha zote mpaka ndani inatoboka. Umaskini gani huo? Kuna roho za mashetani, kuna miungu ya babu zetu imetufanya tuwe maskini. Zing'oke zising'oke? Sijasikia maneno hayo. Wewe unayepita barabarani, hizo roho za ukoo baba yako zing'oke zising'oke? La pa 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 ya pere pesa kata yang'oke yasing'oke?
Yang'oke yasing'oke, hata uchukie. Hii ndiyo kweli. Yako mamizimu ya ukoo yanatufanya tuwe na madeni, yako mizimu ya ukoo yanatufanya tuwe hatuna hela, hata buku mbili tu mfukoni hamna, buku mbili hamna. Mama naomba hela ya mafuta, sina. Baba mzima huna aibu. Hiyo ni mizimu ya ukoo. Leo tunaing'oa kwa jina la Yesu. Leo tunaing'oa kwa jina la Yesu. Tung'oe tusing'oe? Tung'oe tusing'oe? Tung'oe tusing'oe? Tung'oe tusing'oe? Wale pale wamelala, tung'oe tusing'oe? Wale pale wamekaa, tung'oe tusing'oe? Wale pale wamekaa, tung'oe tusing'oe? Mimi ningesogea hapa, mimi ningesogea hapa kwamba mchungaji Kapagi umekuja kutusaidia, umekuja kututoa. Hata mtumishi wa Mungu Samson alitumwa na Mungu ili aweze kuwaokoa Waisraeli, awasaidie Waisraeli. Tumetumwa tuwasaidie, come on. Tumetumwa tuwasaidie, come on. Tumetumwa tuwasaidie, come on. Anayetaka ndiye atakayetoka. Piga makofi kwa jina la Bwana. Piga makofi kwa jina la Bwana. Piga makofi kwa jina la Bwana. Nina pumu. Una pumu? Kuna jamaa amekufungia kwenye chumba cha pumu, halafu katia na kufuli, makufuli 7 yananing'inia. Lakini Yesu aliziumba mbingu na nchi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Maana yake siku ya 7 ni siku ya kustarehe. Ndio maana Jumapili ya leo nataka ustarehe kama Mungu alivyostarehe, nataka upumzike kama Mungu alivyopumzika. Bumburu hamtasahau siku ya leo, hamtasahau siku ya leo. Wachungaji wa Bumburu hamtasahau siku ya leo. Yesu anatutembelea, Yesu anatutembelea, Yesu anatutembelea. Piga kelele, piga kelele! Imetosha, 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 imetosha.
Amen.
Likandembe sekekatoraba likandembe satokendembe karapasaya lingandombo sekangombe
Hallelujah. Risharabokarabosa.
karebesh.
Hallelujah.
Umejaa na matatizo mwilini na matatizo yangu liko jamaa limetia kufuli ni shetani.
Hallelujah.
Uendelee kuumwa hivyo ulivyo, na unaendelea kuumwa, unaendelea kuumwa, kumbe ni shetani ameweka kufuli.
Nano. Ndio.
Tumuoe tusimuoe?
Tunang'oa.
Tumuoe tusimuoe?
Tunang'oa.
Tumuoe tusimuoe?
Tunang'oa.
Kule nyuma tumuoe tusimuoe? Hata kama umetuchukia nasema tumuoe tusimuoe?
Tunang'oa. Tunang'oa.
Bwana asifiwe.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Isaya.
Hallelujah.
Jina langu zuri ni sema Isaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachungaji wa Bumburu mlisikia msilisikie? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mmekuja kwenu. Amen. Aya, siku moja nilikuwa nazika pale Machame. Nilipokuwa napiga injili nikasikia mji wa Machame umefungwa kwa injili. Sasa hebu angalia, katikati ya msiba nikakatisha mazungumzo, nikasema napafungua Machame kwa injili, pafunguke leo. Palifunguliwa leo, moto unawaka kama Bumburu, moto utawaka, Bumburu, moto utawaka, Bumburu, moto utawaka. Natangaza mbingu ya kwanza isikie, natangaza mbingu ya pili isikie.
Hallelujah.
Aliyekuja hapa ni Yesu mwenye funguo zote, ni Yesu mwenye funguo zote. Pigie makofi, pigie makofi, pigie makofi, pigie makofi, pigie makofi.
Hallelujah.
Isaya. Jina nalipenda sana, baba yangu hakukosea kunipa. Anasema haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme.
Hallelujah. Ndio.
Ngoja nikwambie, wako wafalme wanaotawala maeneo, wako wafalme wanaotawala nyumba na miji ya watu, wako wafalme.
Ndio, ndio.
Biblia inasema Yesu ametupa sisi watumishi wake kulegeza viuno vya wafalme.
Amen.
Leo vitalegezwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ujue usijue, leo vinalegezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini naongea hivyo? Funguo ninazo, funguo ninazo, funguo tunazo, funguo tunazo, funguo tunazo.
Amen. Amen.
Kama nasema funguo tunazo, zipo, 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 zipo.
Alipoteza funguo alizokufungia uendelee na mateso. Yesu anazo. Nasema Yesu anazo. Yesu anazo. Tena ni mpya, tena ni mpya.
Amina.
Tutatoka kwa jina la Yesu. Tutang'oka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Amen. Hallelujah.
Tuko tayari?
Amen.
Tuko tayari kutoka ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa tena.
Amina. Amina.
Ndio maana nimekwambia lete sadaka yako. Kama uliweka 200, ongeza iwe hata milioni 1. Ngoja nikwambie, naongea ninachokijua. Waliokufungia usijenge nyumba, umenunua uwanja miaka 8 iliyopita, miaka 10 iliyopita, uwanja haujengeki. Kiboko yao niko hapa, Yesu yuko ndani mwangu.
Amen.
Kiboko yao wako hapa, watumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Nyumba itajengwa na utakaa.
Amen.
Nyumba itajengwa na utakaa.
Amen.
Sema kitaeleweka jioni ya leo.
Kitaeleweka.
Sema kitaeleweka jioni ya leo.
Kitaeleweka.
Piga kelele, sema kitaeleweka jioni ya leo.
Kitaeleweka jina.
Tutalegeza viuno vya wazee. Unajua kwenye kiuno ndipo kunatokea nguvu. Hata simba ana nguvu kwenye kiuno, na kwenye kiuno ndiko watoto wanatoka. Hapo hapo kwenye kiuno, kwenye nguvu ndipo nakwenda kulegeza. Watumishi wa Mungu, tutalegeza, tutalegeza. Come on, tuko tayari tulegeze.
Amen.
Wengine hawajachangamka. Tuko tayari tulegeze.
Amen.
Nyerere alipokuwa anatutoa kwenye wakoloni alikuwa anasema tutashinda. Wanawake wewe wanapunga mikono juu na matawi yao, tutatoka. Leo tuko huru.
Hallelujah.
Tangu 61 leo tuko huru.
Amina.
Na mimi natangaza uhuru Bumburu.
Amina.
Na mimi natangaza uhuru Bumburu.
Amina.
Kama mlioonea waliotangulia, hapa ni break. Nasema hapa ni break. Nasema hapa ni break. Nasema hapa ni break. Come on.
Amen.
Nashusha moto leo, nashusha moto nyumba kwa nyumba.
Amina.
Na Mungu hana mpaka. Kama Waislamu mnakula chapati, Wakristo tunakula chapati, Yesu anapita kwenye nyumba ya kila mmoja.
Amina.
Mnaniruhusu tuanze moto? Mnaniruhusu tuanze moto? Mnaniruhusu tuanze moto?
Amen.
Wangapi wananiruhusu tuanze moto sasa hivi?
Hallelujah. Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Milango ya baraka leo inafunguliwa.
Hallelujah.
Milango ya kicheko leo inafunguliwa.
Hallelujah.
Unajua watu wengine hawajafahamu ya kwamba Mungu huwa anacheka. Mungu anacheka. Ukisoma katika Ayubu, Mungu anacheka, lakini kwako Mungu amenuna. Amenuna, Ibilisi ndio anacheka. Nataka leo tufanye Ibilisi anune, Yesu acheke. Tuko tayari Yesu acheke?
Amina.
Wangapi wako tayari Yesu acheke? Yule mwanamke pale yeye amenuna tu. Sasa unamnunia Yesu tena? Mcheke Yesu kama one.
Hallelujah.
Milango ya kutokupata kazi leo inafunguliwa.
Amina.
Wakati naomba nimesikia unamfahamu Fatuma. Wewe unamjua Fatuma? Fatuma mnamjua? Fatuma ni jiwe kubwa. Lile jiwe waizi wakija kubomoa, wanachukua jiwe kubwa, wanapiga mlangoni. Puu! Kimlango na makomeo yake kinasogea pembeni, jamaa wanaingia. Sasa mimi ni jiwe lisagalo tikitiki, ambalo likimwangukia mtu linamsaga saga kama unga wa chapati.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari tuombe? Huo mlango wa madeni ufungwe leo. Tuko tayari tuombe?
Amen.
Tuko tayari tuombe?
Amen.
Huo mlango wa utasa ufungwe leo. Uko tayari tuombe?
Amen.
Huo mlango wa madeni ufungwe leo. Uko tayari tuombe?
Amen.
Mlango wa kutokuolewa uko tayari tuombe?
Amen.
Kuna mtu naongea naye hapa, mikono yako imefungwa minyororo. Come on. Mikono yako imefungwa minyororo, ndio?
Amina. Amina.
Sasa hebu niangalie basi, usiongee tena, tunataka tuombe. Hivi mtu akishafungwa minyororo, hela ikija anapokeaje? Sasa yuko kwenye minyororo, hela inakuja anapokeaje?
Inadondoka chini.
Inadondoka chini, si ndio? Wakati tungekuita we ni kigutu. We ni kigutu, kwa hiyo pesa haiwezi kukaa. Wewe unafanya biashara hazikai. Wewe shetani amefunga minyororo, tunakata, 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 tunakata.
Jina la Yesu.
Tuko tayari tuanze kukata? Biblia inaniambia kwenye lile gereza Paulo na Sila walipokuwa wanaimba, walipokuwa wanaimba sifa, wanamuinua Bwana, Biblia inasema ndipo tetemeko lilishuka kutoka mbinguni, lilitetemesha gereza zima, milango mitatu ikafunguka na makufuri yake yote yakatupwa chini. Ya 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 ya. Maaskari wakasema, leteni mapanga tukajikate. Leo wanaokulinda majini mahaba watatafuta mahali pa kujinyonga leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mkuu wa gereza akamwambia Paulo na Sila, yanipasa nifanye nini? Huyo mkuu anayekutawala kiroho, kipepo, aliyekufunga leo atauliza, yanipasa nifanye nini? Kama Farao alivyouliza kwa Musa, Musa, nisaidie, niombee kwa Mungu wako. Sitawaombea miungu, na kuombea wewe. Bwana asifiwe. Na kuombea wewe. Bwana asifiwe. Naomba chukua bahasha yako. Ninataka kuomba, chukua bahasha. Wewe ambaye huna bahasha, naomba zile bahasha. Huna bahasha, nishakwambia. Usije ukalaumu kusema mimi sikusikia. Wewe ambaye umeandaa bahasha yako na sadaka yako, weka sadaka yako nzuri ya kupendeza ndani ya hiyo bahasha na maombi yako mawili. Mimi ni mwombaji wa polini kama Elia, nitaenda kumlilia huyo Mungu. Ngoja nikwambie, siku moja utanifuata au mimi nitakufuata, nakwambia ile nyumba inaenda kujengwa kwa jina la Yesu. Yule mume kachukuliwa na kahaba atarudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hakuchukua bahasha anasema nataka nichukue bahasha. Hii tunaishiana hapa hapa. Amina. Shika bahasha. Kimbilia, huu ni muujiza. Huu ni muujiza. Kimbilia, weka karatasi lako, jina lako andika hapo, alafu weka, ndio chukulia na mwenzako. Weka sadaka. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Bado umelala, bado umelala. Utasema kwa nini sikufanya? Utasema kwa nini sikufanya? Ndio namalizia. Zimebaki kidogo. Nani hajachukua? Zimebaki kidogo. Zimebaki kidogo. Zimebaki kidogo. Utasema kwa nini? Kwa nini sikuchukua? Naomba niandikie jina lako hapo juu ya hiyo karatasi yako ya ndani na matatizo yako. Weka sadaka. Ya. Nimemwomba Mungu jeshi la malaika leo. Nimemwomba Mungu tetemeko leo. Nimemwomba Mungu leo ya kwamba naomba jeshi la malaika. Mungu amenikubali, ameniahidi kwamba ataniletea jeshi jioni ya leo. Hatushuki kumwombea mtu, kumshika mkono mtu hapo, lakini mtashangaa leo, mtashangaa leo, mtashangaa leo. Naomba nisikilize, kama hamjawahi kusikia Mungu anashuka. Wachungaji, hii ndio nafasi yako. Watumishi wa Mungu, hii ndio nafasi yako. Unaweza kutoa sadaka ukamwambia Mungu, imetosha kufungwa, imetosha kufungwa. Hii ni saa yangu ya kufunguliwa. Shika sadaka yako. Kuna watu ambao hawajaandika bado. Tupe wimbo tuwasubiri hao. Tupe wimbo tuwasubiri hao. Niliomba mwe tayari mapema. Tupe wimbo wakati tunamsubiri anayeandika. Kama hujachukua bahasha, chukua bahasha, weka sadaka inayouma. Kama yule mwanamke alitoa unga wa mwisho. Mungu alimbariki miaka 3.5 alikula na kunywa. Acha ushamba mtu wa Bumburu. Amka! Hamjawahi kusikia injili na namna hiyo. Amka! Naomba wimbo wakati unamaliza kuandika.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Tuimbe wote. Anza kuweka mikono mbinguni. Nisogelee karibu kidogo. Sogea karibu kidogo.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Sogea. Yeah. Yesu asikae mtu kwenye kiti wakati huu.
Astahili heshima.
Maana utukufu. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Yeah. Yesu astahili. Inua mikono mbinguni na bahasha yako. Heshima na utukufu. Fumba macho mbele za Bwana. Yesu astahili Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na inua bahasha juu, inua bahasha juu, inua. Yesu, Yesu, heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Imetosha, imetosha kulia, imetosha, imetosha mateso yako, imetosha, imetosha shida zako. Hebu fumba macho yako pale ulipo, fumba macho yako, inua mkono mbinguni. Haya mateso yametosha, hizo shida zimetosha, haya magonjwa yametosha, hivyo vifungo vimetosha. Bado tunaendelea kuimba, inua mikono juu zaidi. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Fumba macho mbele za Bwana, weka mkono mbinguni na hiyo bahasha yako. Come on. Sema, Bwana Yesu, baba yangu, babu yangu, vizazi vinne hata 10 ndiyo chanzo cha tatizo, ndio amenifunga hivyo.
Bwana Yesu, baba yangu, babu yangu, vizazi hata 10 ndio chanzo cha Ndio amenifunga.
Shetani amepata nafasi ya kunitesa.
Shetani amepata nafasi Ya kunitesa.
Ee Yesu, nakuomba nisamehe uovu wa babu zangu vizazi vinne, futa dhambi hiyo, futa uovu huo, unikomboe Bwana kwa damu ya msalaba.
Yesu, nakuomba nisamehe uovu wa babu zangu vizazi vinne, Damu ya msalaba.
Nimejijua ni mkosaji, nioshe leo, nisafishe leo kwa jina la Yesu.
Nioshe, nisafishe Kwa jina la Yesu.
Baba, unasikia sauti ya watoto wako. Msamehe kila mmoja katikati yetu, msamehe kila mmoja dhambi yake, kwa kuwa umetutuma mahali hapa. Uivue dhambi hiyo katika maisha ya mtu huyo, awe salama katika jina la Yesu.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Mungu kile ulichokiambia kwenye karatasi lako na sadaka yako.
ni wa kuabudiwa,
Mwambie Bwana, nataka unifungue sasa, nitoke kwenye minyororo sasa.
wa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na
Anza kuongea na Mungu. Anza kuongea na Mungu pale ulipo, pale nyumbani. Naweza ni wewe
wa kupewa sifa
na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe wa
Kila roho ambazo zimekamatwa, kila mizimu, kila mapepo, kila vifungo vya ukoo, vya mababu, vya kila kabila, vya kila lugha, kwa jina la Yesu, tunavifunga, tunavifunga, tunavifunga.
Yes. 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 Funga macho yako. Funga macho yako. Mwambie Yesu nifungue. Yesu nifungue. Leo ninatoka.
Ondoka, ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yao, achia ndoa, achia ndoa zao, achia kazi zao, achia uchumi wao, toka, achia, toka, achia, toka, achia mapepo majini, vinyamkela, vibwengo, mizimu yote, roho za kuzimu, toka, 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 toka,
Leo ninatoka. Leo ninatoka. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Ndio. Ndio. Yes. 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 Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mwambie natoka leo. Natoka leo. Kwenye uoneshi. Natoka leo. Natoka leo.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Natoka leo. Hata kama hujui. Sema natoka leo. Kwa shetani leo. Yanaondoka.
Ewe laana, toka, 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 funguka, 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 pigwa, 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 pigwa.
Yes. Yes. Minyororo. Minyororo. Inakatika. Mikono. Minyororo. Inakatwa. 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 Inakatika. Minyororo ya uovu. Minyororo ya magonjwa. Ya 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 ya. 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 Ya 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 ya. Milango ya gereza. Milango ya gereza inafunguka leo. Inafunguka leo. Milango ya madeni inafunguka leo. Milango ya madeni inafunguka leo. Toka nje! Toka nje! Toka nje! Toka nje! Kwenye hilo kaburi! Kwenye hilo kaburi! Toka sasa! Toka sasa! Toka sasa! Toka sasa! Toka sasa! Piga kelele! Kimbia! Kimbia, kimbia! Kimbia, kimbia! Kimbia!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes! Kimbia! Kimbia! Toka kwenye gereza! Toka kwenye gereza! Yesu anakutoa. Malaika kutoka mbinguni! Malaika kutoka mbinguni! Tutoe sasa! Mtoe mwanamke! Mtoe mwanamume! Toka sasa! Toka sasa! Toka sasa! Toka sasa! Kwenye hiyo gereza, gereza la madeni, gereza la magonjwa. Yes! Yes!
Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Achia maisha yako. Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru, ninakuweka huru, biashara yako huru, ndoa yako huru, kila mtu huru, familia yako huru, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru, pokea uzima, pokea afya, pokea baraka,
Funguka, funguka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Funguka, funguka, funguka,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila mnyororo, funguka, funguka,
Fire! Fire!
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kila minyororo funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Minyororo iliyokamata kwa jina la Yesu. Ewe pepo, tunakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua, tunafungua, tunafungua laana yote ya minyororo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Ufunguo za Daudi, ufunguo za Daudi. Yes, kila namna ya minyororo. Yes. Yes. Sikiliza, fumba jicho lako, shika kwenye moyo. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Oriaborasekereberita. Elishadai, Mungu mwenye nguvu, Adonai, Mungu nayetawala jioni ya leo. Yehova Nisi, Mungu lipaye kisasi juu ya adui zetu. Tazama watoto wako wameingia agano na wewe, wanalicha jina lako. Tazama mfalme wa wafalme, makufuli yote yaliyokuwa yamewafunga katika vyumba vya hukumu za kipepo, leo umelegeza viuno vya wafalme na umefungua makufuli ya wafalme, na sasa yamevunjika. Na kwa mamlaka sasa ya jina kuu la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kiungu, kwa mamlaka ya kiungu, kwa roho saba za Mungu na kwa karama tisa za Roho Mtakatifu, na katika huduma zote tano, nachukua mamlaka sasa kuangamiza kazi za shetani, kukata pingu za mauti, kukata kamba za mateso, kamba za mauti, pingu za mauti, kamba za mateso, sikiliza kuzimu, kuzimu na uharibifu ina masikio haya, semeni tumesikia. Kuzimu na masika na uharibifu, semeni tumesikia. Haya, toka sasa, toka ndani ya huyu mama, toka ndani ya huyu kaka, toka ndani ya huyu baba. Haya, achia, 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 achia. Haya, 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 uharibifu na masikio. Haya, sikia neno la Bwana. Achia sasa,
Kwa jina la Yesu.
achia sasa, achia sasa, Kata pingu sasa zilizofunga maisha yako, pingu na mikataba ninaikata sasa kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zinakatika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nafuta majina yako yaliyoandikwa katika malango ya kuzimu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta biashara zako zilizowekwa wakfu kuzimu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta hiyo mikataba, nafuta mikataba kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hiyo mikataba. Haya, futika, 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 na nikishafuta nateketeza, nateketeza kumbukumbu kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haya, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, inua mikono yako, maana sasa kazi za kuzimu zinateketea, kazi za kuzimu zinateketea, mikataa inaangamia, mikataa inahaibiwa. Oh, jina kuu la Yesu Kristo, tumemsifu Bwana, tumemtukuza Bwana. Sifa kuu zimewafunga wakuu wa giza na wafalme kwa minyororo, umewafunga. Hii ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, mtaua, ni haki yako kuwekwa huru jioni ya leo, kuwekwa huru jioni ya leo, kuwekwa huru jioni ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Ufanisi analipiza juu ya adui zako, zako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ebeneza anakusaidia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ebeneza anakusaidia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ebeneza anakusaidia Toka kwenye haya mashimo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye haya mashimo.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye haya mashimo.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kila nafsi
Kwa jina la Yesu.
nafsi yako
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu anasema kanisa na milango ya kuzimu ishinda.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mwenye kaza, gereza la kaza, chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyeketi gizani katika nyumba ya kufungwa, Vunja hilo lango.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uliyeketi gizani, kwa msukule, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sasa,
Kwa jina la Yesu.
Kusongelea wengine.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, funika macho, funika macho.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Wewe chini Baba, wewe chini Baba, na wewe toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Come on. Leta toka Haya, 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 Sikiliza. Wewe kuzimu, mwache. Imeandikwa,
Ikotaramashakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina langu adui. Tunamiliki kwa jina la Yesu.
Taramasaka, yondorokesheketa, taramasakatekesheke, rokosheketa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Adui yangu kwa jina la Yesu.
Wewe chini Baba, chini Baba, chini Baba, chini Baba,
Kwa jina la Yesu.
ni chini Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi, kila kazi, kila kazi, kila kazi, kila kazi ya ibilisi, kila kazi ya majini, toka, toka, toka! Kazi zote za shetani, za majini, za mapepo, kwa jina la Yesu.
Toka! Wewe magonjwa, toka! Wewe uliofungwa, toka! Toka! Toka kwenye mashimo, toka kwenye
Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu, wewe toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, katika jina la Yesu.
Chomoka! Chomoka! Sasa uliofungwa na majini yote, majini toka majini, chomoka, kuzimu, gereza, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya, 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 achia, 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 jina la Yesu, achia, kwa jina la Yesu, achia, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Kazi za adui, kazi za adui, nani wewe, nani wewe uliyofunga? Haya, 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 achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pando ziko funguo za Daudi, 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 ziko funguo za Daudi. Ramashaka, Ramashaka, ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi, inua mikono, inua mikono, ziko funguo za Daudi, funguo za Daudi, funguka kwa jina la Yesu, ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi. Ziko funguo za Daudi. Fire, fire, fire!
Jeshi la Bwana, kazi za ibilisi, kazi za ibilisi zinapigwa.
Ziko funguo za Daudi, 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 funguka kila gereza inafunguliwa na kanisa kwenye yanafunguliwa, kila gereza lilofunga maisha yako, kila gereza lilofunga maisha yako, funguliwa, unafunguliwa, ziko funguo za Daudi,
Hiyo ndio kazi ya msalaba, hiyo ndio kazi ya msalaba.
Yes! Sogea mbele, sogea mbele, ziko funguo za Daudi. Rama kataramo yamboro, ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi, Piga, piga sasa, piga, piga sasa, kila mahali piga, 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 piga ushirikina, piga. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Ziko funguo za Daudi, ziko funguo za Daudi. Ufunguliwe vifungo, ufunguliwe minyororo, ufunguliwe vikatare. Kufuli la kwanza funguka, majini Baba funguka, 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 funguka.
Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ramosha katarabasa
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hebu piga makofi kwa Yesu. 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 Nani amepokea kutoka kwa Bwana? Nani amepokea kutoka kwa Bwana? Nataka tumshangilie Bwana. Hebu piga kinanda tumwimbie Bwana. Ya. Nataka nikwambie milango yote ilikuwa imefungwa, leo imefunguliwa. Biashara zilizofungwa leo zimefunguliwa. Ndoa zilizokuwa zimefungwa leo zimefunguliwa. Familia zilizokuwa zimefungwa leo zimefunguliwa. Kwa sadaka tumempa Mungu, kwa matoleo tumempa Mungu. Yesu ametufungua. Yesu ametufungua. Yesu ametufungua. Kila milango ya laana, kila milango ya kuzimu yote imefunguka. Yes. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza Yesu. Bwana Yesu Bwana ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza Yesu. Bwana Yesu Bwana. Mwambie Farao kidogo tena, sitarudi tena nyuma, naenda mbele. Mwambie majini, leo nimefunguka, sitateswa tena, Yesu ameniponya. Mwambie mwambie majirani, leo nimepona, Yesu kaniponya, mimi leo ni mzima. Mwambie